Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo tutajifundisha jinsi ya kuondosha mafuta yaliyoganda katika pani yako. Nimepata njia ambayo ni rahisi sana na yanatoka kwa urahisi sana. Basi ukitazama hii video mpaka mwisho, na wewe utajua kutoa mafuta katika pani yako kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na zoezi letu hili la kusafisha pani yetu, utaweka pani yako katika moto na utaongezea na maji kidogo na utayaacha maji hayo yachemke kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Na yakishaanza kuchemka maji yako, basi utalizima jiko lako na utaiepua pani yako na utayamwaga maji yako kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Na baada ya kuyamwaga maji yako, pani yako itakuwa iko moto sana kwa chini. Basi utahitaji hiyo steel wire na sabuni ya kipande iliyorowekwa katika maji. Utachukua kisu na utaanza kuikangura pani yako. Ikiwa moto ndo mafuta yataweza kutoka, kwani yatakuwa yameyayuka na moto wa jikoni. Utakangura hivyo hivyo mpaka mafuta yote hayo ya juu juu yatakapomalizika yote. Kama mnavyoona, njia hii ni rahisi kabisa. Ikiwa una pani zako zimeganda mafuta kwa muda mrefu, basi unaweza ukatumia njia hii. Kangura kila sehemu ili yale mafuta makubwa makubwa yaliyoganda yapate kutoka kwa urahisi. Na ikiwa umeona pani yako imeanza kupoa, utairegesha tena jikoni ili kuipasha moto. Kama unavyoona, hayo ndiyo mafuta yaliyotoka katika pani yangu. Nimejaribu kuyatoa yote lakini hayakutoka yote. Basi utachukua steel wire yako na ile sabuni ya kipande na utaanza kuipaka steel wire hiyo sabuni na kuanza kuisugua pani yako kila sehemu kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Sugua kila sehemu mpaka mafuta yote hayo yaliyoganda kwa muda mrefu yapate kutoka. Kama unavyoona ni rahisi sana na yanatoka kiurahisi kabisa. Endelea kusugua hivyo hivyo pani yako. Na ikiwa umeona pani yako imeanza kupoa, iregeshe tena jikoni, samahani, iregeshe tena jikoni ili kuipasha moto zaidi na kuanza kuisugua tena hivyo hivyo mpaka itakapotoka mafuta yote hayo. Kama unavyoona yote yanatoka na hiyo steel wire. Basi endelea kuisugua pani yako hivyo hivyo mpaka utakapo kumaliza kuitoa mafuta yote hayo yaliyoganda katika pani yako. Njia hii ni rahisi kabisa, mtu yoyote anaweza kuitumia. Usiitupe pani yako kwa kuwa imeshika mafuta sana kwa chini. Kama mnavyoona upande huo tumeshamaliza kusugua, sasa tutaelekea upande wa pili. Na kama mnavyoona pani yetu imekuwa nzuri, lakini bado kwa pembeni mafuta hayajaisha vizuri, na nitaisugua tena mpaka mafuta yote yapate kutoka katika pani yangu. Na kama mnavyoona saa hii mafuta yote yametoka na pan imekuwa nzuri, imeng'ara vizuri na imesafishika vizuri. Hope mumeipenda method yangu hini na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.